Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Zari na Boss Lady, Zari the Boss Lady inavyoonekana wanapendana sana na Diamond eh?
Sana. Yaani unajua mpaka watu mashabiki wakiona hivyo wanakuwa wanaumia sana. Ambao wanapenda mahusiano yao, wanapenda mahusiano ya Diamond pamoja na Zari. Wanajisikia vibaya sana. Unashindwa nini?
Inawezekana kwa mambo haya ndugu yangu, unajua Zari ndo wa kwanza anaonekana amevimba kwenye hili gari sana mara nyingi nyingi, alafu hapa inaonekana wanaenda sehemu fulani kupata ice cream kwa pamoja. Na inawezekana Zari the Boss Lady ndo akawa hata na urithi mwingi mkubwa pale.
Okay. Hapana, ulisi wenyewe si tofauti. Ulisi inategemeana. Unajua ulisi anaweza kushangaa mali zote akalisishwa mamake, akawa kaandika hata mama au kaandika hata kina Di Santos, hata kaandika Ricardo Momo. Unajua ni akili tu ya mwenye mali kwamba sasa mimi namweka nani ambaye anaweza akazisimamia na akawapa watoto wengine. Nikimpa mwanamke
Labda Zari mwanangu, ndio maana Diamond yuko nalo karibu. Zari the Boss Lady. Unajua ni kama vile Harmonize. Harmonize Diamond alivyokuwa naye karibu.
Okay.
Yaani mwenyewe alikuwa anampa kile kitu ambacho Diamond anakiona hiki ni sahihi, anamfundisha dogo, anamfanya nini, ndio maana dogo sasa hivi anajua kila kitu. Kwa hiyo Diamond akikupenda anakuweka karibu.
Ana mbinu kama za Mondi. Lakini hapa mimi nahisi tu ni kwa sababu
Kwa hata kwa Zari the Boss Lady pia inaonekana hapo karibu sana bwana.
mimi nahisi ni kwa sababu pia Diamond tunaweza kusema aliheshimishwa na Zari, akamzalia mtoto wa kwanza na anampenda, ni mwanamke fulani ambaye anajielewa, vitu kama vile. Ndio maana Diamond mwenyewe anasema kwamba anajivunia sana uzao wa mwanamke. Kwa ndio maana wanaamua kulea watoto wao kama ndugu, kama marafiki, yani wanapendana, unajua.
Kwa kusema hivyo maanake ni uhakika kwamba pesa ambayo Zari anapata kutoka kwa Diamond ni kubwa kuliko ya wengine wote.
Ya, kwa sababu ana watoto wawili. Ndio maana pesa nyingi, kwa sababu aweza
Je, angekuwa hata na mtoto mmoja bado pesa ingekuwa nyingi vile vile.
ingekuwa labda ni sawa na wengine, kwa sababu kama wewe nitakupaje milioni wakati na wewe una labda kila mtu anampaga laki tano, laki tano Tanasha, laki tano Hamisa, alafu na wewe hapa angekuwa na lamba laki tano. Sasa akiomba milioni, kwa nini nikupe milioni? Kwa sababu wakati na una mtoto mmoja. Kwa hiyo wote kwa malezi na nani, kiwango cha pesa kinakuwa kiko sawa. Lakini sasa mimi naamini pesa anayopewa nani ya Zari the Boss Lady ni nyingi kuliko hawa kina Tanasha na kina Hamisa Mobetto.
Bwana, wameposti picha pamoja, no, video wakiwa kwenye gari lao jipya bwana.
Video. Okay.
Hili ni gari lao hili, sio gari la Diamond, gari lao.
La Diamond na watoto wake.
Familia.
Zari yeye hayupo. Zari hawezi, mimi siwezi kumweka. Zari mimi simweki.
Kama unaonekana una yaani
Sio mke, yani Zari ni mke wa Daktari. Yeye anasema kwamba mume wangu aliniruhusu nimuomba, maana yake Daktari. Kwa kama atanunua gari itakuwa kule South. Daktari akinunua ndinga anasema ya kwao na Zari. Lakini angekuwa ni mke wa Mondi tunasema kwamba hivi gari la kwao, lakini anasema gari la Diamond na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, na Zari kwa pembeni akiwa amembeba.
Tuangalie hapo video.
Look at that. This is beautiful. Customized menu. Gold straight table. There we go. This. Coffee, anyone? Wow. Look at that. Wait. Wow.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema video inatibu corona hii.
Kwa kuitazama tu. Ukiangalia
Sasa kwamba acheni watu waongee jamani, na vitoto kwamba na vitoto vikaja kabisa papa, ila yule aliyeingia, kwamba aliyeingilia kati hii familia pumbavu zake mno.
akasababisha mpaka wakaachana.
Kwamba acheni watu waongee jamani, na vitoto vikaja kabisa papa papa, anasema ila yule aliyeingilia kati hii familia pumbavu zake kabisa.
Okay.
Nani hapo?
Watu wanaumia.
Hamisa hapo.
Hamisa, lakini si Hamisa kwa ameshasamehewa na Zari the Boss Lady akarudi, lakini aliingilia, lakini Wema Sepetu ndo alisababisha mahusiano akawa amevunjika.
Lakini si ndo aliyeingilia. Wema Sepetu.
Na Hamisa akawa ameshakishikaje, akawa ameshajua kwamba sawa Diamond ana mtoto mwingine na mtoto umeshaenda mahakamani mshaisha, mpaka wakaja wakafanya interview.
Hivi Zari labda akaage labda hata kujutia hata siku moja moja kweli?
Si ndio mimi naamini kabisa anaumia. Hivi kweli hizi video kweli yani Yaani maisha kweli hayatamani kwamba huyu hapa ndo unajua kwanza ni hata
Moment hizi Dastani anaonekana yule ana hela yule za kumfikia Mondi.
kama wanashirikiana kizazi kulea watoto wao, lakini hii imekuwa ni ya kimataifa zaidi.
Ni marafiki wa karibu sana.
Yaani washikaji mna yani watufikia na unajua mtu ambaye anakujua kiundani ndani nje,
Hapa lazima msemo wa Juma Lokole, popo lazima ziamke.
Baba Levo.
Baba Levo.
Yani hapo lazima popo. Kweli yani kweli ukumbuke hata moment kwamba siku moja hapo mko peace, hamna ugomvi wowote, lakini kama kweli Diamond hana nyumba moja, gari mnakaa gari moja mnatembea, afu kwa hata one day hata kumisi mwenza, kama kweli hawashiriki tendo basi hawa
Na mnalala nyumba moja na kila mmoja chumba chake kweli. Unaweza ukasema ni watu ambao walibakia wachache kutoka kwenye vita ya Maji Maji.
kweli kabisa. Diamond peke yake na Zari Boss Lady wenye msimamo dunia nzima, zunguka pote kanda ya ziwa, bara lote la Afrika, zunguka mpaka kwenda kule Madagascar.
Afrika ni kubwa, Afrika usifanishe na kijiji kadogo. Kuna watu wanafanya mambo mazito.
Sasa Zari na Diamond Zari na Diamond ni miongoni, wewe sio star.
Wanafanya mambo mazito kimya kimya. Kama mimi hapo huwezi ukajua maisha yangu.
Zari na Diamond ni miongoni mwa star ambao wanafanya vitu vizito sana.
Sasa kwamba tuelewesheni basi, hivyo vitoto vinatokea kwa chini ya gari au
Mtaelewa tu. Watu sema ni used. Diamond anazidi kuonyesha unao wa gari kwamba watoto wajulikana wametokea wapi.
akibonza pembeni hapa
Wanatokea watoto.
sio wanatokea watoto. Akibonyeza hapa pembeni yanatokea kama glasi glasi.
Mara manini.
Kule mbele kuna makabati mle sijui ya kutunzia nguo.
Mara kuna yani sehemu ukiona ile ni zile gari mwanzo kubonyeza tai katokea mikuki.
Kuna sehemu ukibonyeza hivi linatokea kitu fulani yani.
Wala simba, Monde atatunyosha.
Labda kwenye gari humo pia kuna mbuga hata za wanyama.
Yeah. Yani hiyo inatokea hii hapa inakuja na ngurumo.
Ukibonyeza lisimbi ile
Yani ni hii gari hii sio Diamond atakuwa anaingia mle kufanyia tu maosho. Hata kama sikuendesha anabonyeza tu hivi glass inafunga vum, anamimina champagne kama marehemu Ginimbi nimeonaga siku moja amekaa kwenye gari yake ile, afu akawa anabonyeza hivi ikatokea ikafungua hivi ta laptop, afu akaja bonyeza ikatokea glasi, afu akamimina champagne.
ikatokea laptop.
We pop champagne. My name's Ginimbi. Hatari sana.
Sasa kwamba mpaka naona aibu kupiga picha kwenye IST yangu.
Afu kapost kama nimekaa kwenye gari.
Sasa kwamba hivi kwa nini waliachana jamani hawa watu? Yaani wamechangamka kama maharage ya Mbeya.
Wamechangamka.
Kama maharage ya Mbeya.
Haya bana.
Mwingine kwamba wao jamani wa kwanza ni wa kwanza tu.
Atapewa samani yake yote.
Eti mzali wana mikwala.
Akija ni wa kwanza tu.
Eti wa kwanza ni wa kwanza.
Akija Tanasha siku moja itakuwaje tena na yeye? Itakuwa Tanasha ni yake au yeye kwenye yale marenji yale, kwenye yale magari ya Mondi yale mengine mengine kaumu kwenye ile gari lake.
Hamna, anapewa hii ndugu yangu. Acha kumtusi Tanasha.
Sijamtusi bana hapo tena. Sijamtusi.
Unapomwambia kaa kwenye marenji huko, maana yake ni kama vile unamnyanyapaa.
Atakaa kwenye zile anakaa kwenye zile gari zingine. Chukua tu, chagua gari nyingine ile hiyo hiyo siguse. Hiyo kidogo ina uharibifu.
Huyu mwingine sasa kwamba kina Tiffah walivyokazana sasa. Sasa kwamba okay, walivyotokeza sasa. Kwa sasa kwamba wamelitoa wapi ili gari jamani? Mbona hatupumui?
Na mtapumua, utapumulia mipira.
Hadi Zari aondoke.
Yaani Zari na Zari hapa ile inategemeana ndio kitu sasa hapa kwamba kama burudani kama hizi hazipo atawahi kwenda, lakini kama zipo za hivyo atakaa kwanza hata mwezi mmoja hivi aenjoy.
Hawezi kuondoka. Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.